Maana unastahili kuabudiwa, maana unastahili kuinuliwa. Sante Bwana Yesu, kwa sababu peke yako ni Mungu unayestahili kuabudiwa. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuheshimiwa, ni wewe Yesu wa kuinuliwa, ni wewe Yesu wa kupewa sifa, utukufu na heshima na adhama na uweza. Mungu unastahili, maana hakuna Mungu mwingine zaidi yako. Katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, e Bwana, ninakutukuza, ninakuinua, ninakubariki, ninakuadhimisha. Hatuna Mungu mwingine isipokuwa wewe Bwana, ambaye umezifanya mbingu na nchi Bwana, katika uweza wako, katika nguvu zako e Bwana, katika mamlaka ya kwako. Maandiko yanasema kwamba ulifanya vinavyoonekana na visivyoonekana e Bwana, kwa jinsi ya ajabu ambayo Bwana itambulikane kwa akili za kibinadamu. Nasi Bwana Yesu tuko mbele zako wakati e Bwana asubuhi ya leo tunaliadhimisha jina lako na kulinua. Umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu, umekuwa Bwana katikati ya maisha yetu. Nguvu zako na uweza wako zimethibitika Bwana katikati yetu e Bwana. Haujatuacha, hujatupungukia e Bwana, kila hatua ambayo tunaiendea e Bwana. Nami asubuhi ya leo ninaungana na maserafi, makerubi, wazee 24 Bwana wenye uhai wanne wanaoanguka mbele zako wakitupa taji zao wakisema, mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako e Bwana. Ninakubariki, ninakuinua e Bwana. Nami Mungu ninasema wewe ni mtakatifu, nami Mungu ninakiri ya kwamba wewe ni mtakatifu, na kwamba mbingu na nchi Mungu zimejaa utukufu wako, mbingu na nchi zimebeba utukufu wako, mbingu na nchi zimebeba heshima ya enzi yako, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu e Bwana. Nami nasogea kwenye malango yako asubuhi ya leo. Mungu ninakuadhimisha, Mungu ninakuinua, Mungu ninakuadhimisha, Mungu ninakuinua katikati ya maisha yangu e Bwana. Ninakuadhimisha, ninakuinua e Bwana. Asante kwa neema yako e Bwana asubuhi ya leo. Asante kwa neema yako e Bwana asubuhi ya leo. Asante Bwana Yesu kwa pendo lako asubuhi ya leo. Asante Bwana Yesu kwa kutulinda e Bwana, hata kutukirimia siku nyingine iliyo njema e Bwana. Umetulinda tulipokuwa tumelala kwenye vitanda vyetu. Umetupa neema yako Bwana katikati ya vitanda vyetu. Umetupa siku njema e Bwana katikati ya vitanda vyetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai e Bwana. Siku zetu zimeanzia kwenye vitanda vyetu e Bwana. Mungu, neema yako imekuwa pamoja nasi Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, ninakubariki, ninakuinua, ninakuadhimisha. Wewe ni mwema e Bwana, wewe ni mwaminifu. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, ninasogea malangoni pako e Bwana, haya majira na saa e Bwana, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ninasogea kwenye malango yako, ninaomba rehema, ninaomba toba e Bwana, mbele ya kiti chako cha neema na cha rehema e Bwana. Uturehemu watoto wako Bwana mahali popote tulikoenda kinyume na mapenzi yako e Bwana, katika neno, katika tendo e Bwana. Mungu kanirehemu, Mungu kanitakase kwa damu yako ya thamani. Mungu kanirehemu kwa damu yako ya thamani. Mungu kanioshe kwa damu yako ya thamani. Mungu kanitakase kwa damu yako ya thamani. Mungu kanioshe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe ni mwema e Bwana wa mabwana, wewe ni mwema e mfalme wa wafalme, wewe ni mwema Mungu uliye hai, Mungu unayeweza. Baba mwema, ninakuadhimisha. Baba mwema, ninakuinua e Bwana. Damu yako inayonena mema e Bwana, inene mema kwa ajili yangu asubuhi ya leo. Unioshe Bwana mbele ya madhabahu yako e Bwana, katika damu ya Yesu Kristo. Takasa fikra zangu, takasa moyo wangu, takasa mawazo yangu, takasa Bwana chochote kinachotoka ndani ya vilindi vya moyo wangu. Mungu kanitakase Bwana asubuhi ya leo.
Katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai Bwana, ukanitakase ukanioshe Bwana, ukanitakase ukanioshe Bwana, kupitia damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kupitia damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai Bwana. Nilipowaza Mungu mbele zako kwa upumbavu, Mungu kanirehemu na kuniosha kwa damu yako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Mahali ambako moyo wangu umeinuka e Bwana Mungu, ninaomba rehema katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai Bwana. Malangoni pako Mungu ninahitaji rehema yako, malangoni pako Mungu ninahitaji rehema yako, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. E Bwana, unisafishe kwa damu yako, e Bwana unioshe kwa damu yako, e Bwana unitakase kwa damu yako, maana wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine zaidi yako, maana wewe ni Bwana, hakuna Bwana mwingine zaidi yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai Bwana. E Bwana Yesu, neema yako e Bwana iwe pamoja nasi katikati ya asubuhi ya leo e Bwana, utuoshe utusafishe Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai Bwana. Wewe ni Mungu uliye hai, Mungu unayeweza. Utukufu na heshima na adhama na uweza na nguvu ni vya kwako e Bwana, maana unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa e Bwana. Nasi e Bwana tunakuinulia Bwana ibada asubuhi ya leo kutoka katika vilindi vya mioyo yetu e Bwana, tunakuinulia ibada Bwana katikati ya malango ya siku ya leo e Bwana, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai e Bwana, wa Nazareti aliye hai e Bwana, wa Nazareti aliye hai e Bwana, wa Nazareti aliye hai Bwana. Ninakuinulia Bwana ibada asubuhi ya leo, ninakutolea ibada Bwana asubuhi ya leo, tunakuinulia ibada ya Bwana asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai Bwana, ninakuinulia Bwana ibada, ninakuinulia Bwana ibada katika malango ya siku ya leo e Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai Bwana. Inainua ibada mbele zako e Bwana, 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 kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai Bwana. Katika siku ya leo e Bwana, tunapoianza hii siku e Bwana, inasemezana malango ya siku ya leo e Bwana, inazungumza na malango ya siku ya leo e Bwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ya kwamba neema yako e Bwana iende mbele yetu e Bwana, kwenye mambo yote tutakayokuwa tunayafanya Bwana, neema yako Yesu itembee pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Inaidhabihu siku ya leo mikononi mwako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai Bwana, kama andiko linavyosema kwamba lolote tunalofanya kwa neno, kwa tendo, tulifanya katika jina la Bwana, nami katika jina la Yesu Kristo inaianza siku ya leo e Bwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo tunaianza siku ya leo e Bwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Katikati ya masaa siku ya leo e Bwana, unajiweka wakfu mikononi mwako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kuanzia mapambazuko Bwana hata machweo ya jua e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo unajiweka mikononi mwako e Bwana, masaa yote Bwana, sekunde na dakika zote Bwana Mungu, na dhabihu mikononi mwako e Bwana Yesu, siku ya leo ikabebe uwezo wa nguvu zako kila dakika e Bwana, ikabebe uwezo wa nguvu zako kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai Bwana. Inaomba Mungu we pamoja nasi katikati ya majukumu yote tutakayokuwa nayo. Mungu usituache wala usitupungukie katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai Bwana. Tunaleta kazi zetu mikononi mwako tukijua kabisa kwako Mungu unazithibitisha na mawazo ya fikra zetu e Bwana. Mungu unathibitisha mbele zako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai Bwana. Inaombea Bwana semina ambayo utaianza siku ya kesho mahali hapa. Yesu, neema yako iwe pamoja nasi Bwana, usituache Bwana katikati ya semina, usitupungukie Bwana. Kuanzia siku ya kwanza Bwana inaiweka wakfu mikononi mwako. Siku ya pili ya semina E Bwana, inaweka mikononi mwako siku ya tatu ya semina. E Bwana, inaweka mikononi mwako kwa jina la Yesu Kristo. Inamwambia mtumishi Mariamu Kiomo, e Bwana Mungu, mpake mafuta mabichi ya kuja kudumu kwenye hii madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Waliofungwa wasikie habari ya kufunguliwa kwao, waliovunjika mioyo wasikie habari ya kugangwa mioyo yao, waliofungwa katika magereza wasikie Bwana habari ya kuwekwa huru tena katika jina la Yesu Kristo. Ambao Bwana wapo kwenye misimu ambao Bwana wamekaa kwa muda mrefu, wasikie habari ya majira mapya kwenye maisha yao kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai. Bwana, ina declare ukuu wako katikati ya Bwana Yesu ibada ya Bwana ya semina ambayo itaanza siku ya kesho katika jina la Yesu Kristo. Inaomba kwa ajili ya praise and worship team, inaomba kwa ajili ya moderator Bwana, inaomba kwa ajili ya kila mmoja mmoja ambaye ataingia kwenye ibada hii Bwana Mungu, kaguse mioyo yetu e Bwana, kafungue mioyo yetu e Bwana, tupate kusikia maneno yote ambayo Mungu umekusudia tuweze kuyasikia kwa habari ya semina ambayo Bwana iko mbele yetu e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Naliweka wakfu anga, inaweka wakfu ardhi ya mahali hapa e Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, music system e Bwana, media yetu e Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu, vyote vitakavyotumika kuweza kufacilitate e Bwana semina ambayo itakuwa mbele yetu, Mungu, neema yako na pendo lako liwe pamoja nasi kwa utukufu wa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Mungu ninakubariki, Mungu inakuadhimisha e Bwana, uwe pamoja nasi katikati ya semina e Bwana, kuanzia mwanzo hata mwisho. Zaidi sana e Bwana, ninaomba kwa ajili ya wote ambao Bwana hawajakuamini kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, Mungu wape neema ya kuja mbele zako na kulikiri neno lako na kulikiri jina lako na kumwamini Kristo awe Bwana Mwokozi wa maisha yao. Ninaomba Bwana roho ya hekima na ufunuo isimame katikati yetu e Bwana, ukatufundisha na kutuelekeza katikati ya semina nzima, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe ni Mungu mkuu, hakuna Mungu mwingine zaidi yako. Mungu, asante kwa sababu wewe ni mwema. Ninakushukuru e Bwana, uwe pamoja nasi katikati ya ibada hii asubuhi, kwa utukufu wa jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa neema tena asubuhi ya leo tukiwa tumeamka salama katika familia zetu. Leo ikiwa ni tarehe 18 ya mwezi wa 4, tunamshukuru Mungu kwa siku njema na ya baraka ambayo Mungu ametupa na kutukirimia. Basi nichukue nafasi hii kuwakaribisha watu wote kwenye ibada hii ya asubuhi ambayo Mungu ametupa neema ya kuianza siku tukiwa nyumbani mwake. Na kabla ya kuendelea, nichukue nafasi hii kukukaribisha katika semina ya neno la Mungu ambayo tutaianza siku ya kesho mahali hapa kuanzia majira ya saa 12:40 ibada yetu itaanza. Jumamosi pia tutaanza muda huo saa 12:40 na Jumapili ibada yetu itaanza saa 10. Upatapo nafasi ya kuhudhuria, karibu sana katika ibada hii. Lakini zaidi sana kwa wewe ambaye uko mbali, basi unaweza ukatufuatilia kwa njia ya media katika majira hayo ambayo nimekutangazia. Karibu sana tumwabudu Mungu pamoja, karibu tujifunze, karibu tuombe, karibu tumweleze Bwana haja za mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Baada ya kusema hayo machache, tuendelee na kujifunza kutafakari neno la Mungu asubuhi ya leo kwa ufupi, kwa kadiri ya muda ambao Mungu ametupa kwa nao, ili tuweze kusogea mbele. Na jana tulisoma kile kitabu cha Mithali 23 ule mstari wa 26. Maandiko yanasema, mwanangu, nipe moyo wako, macho yako yapendezwe na njia zangu. Mwanangu, nipe moyo wako, macho yako yapendezwe na njia zangu. Na moja kitu ambacho jana nilikueleza kwamba mahali ambako unakabidhi moyo wako ndiko huko huko mahali ambako njia za hilo eneo zitapendeza machoni pako. Hakuna namna yoyote ambao unaweza ukazifurahia njia za Bwana kama moyo wako hauko kwa Bwana. Na hakuna namna yoyote ile ambayo unaweza ukazifurahia njia za gizani kama moyo wako hauko gizani. Kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 3 Ukisoma kuna mistari michache pale, sura ya 3 ule mstari wa 20 na wa 21, mstari wa 20 na wa 21, maandiko anasema hivi: maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Bali yeye atendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi, ya kuwa yametendwa katika Mungu. Maana yeye atendaye mabaya anaichukia nuru, haji kwenye nuru, ili matendo yake yasije yakakemewa. Lakini pia yule anayetenda kweli anakuja kwenye nuru, ili matendo yake yapate kuonekana ya kwamba yametendwa katika Mungu. Na ndio maana katika maisha ambayo tunayo, mtu wa gizani ni wa gizani tu, lakini pia mtu wa nuruni ni wa nuruni tu. Hakuna namna yoyote ile ambaye mtu wa nuruni anaweza akapenda mambo ya gizani, na hakuna namna yoyote ile ambaye mtu wa gizani ana uwezo wa kupenda mambo ya nuruni, kwa sababu kanuni ya maisha, nuru na giza haviwezi kukaa pamoja. Na ndio maana Yesu akasema kwamba, je, taa huwashwa kuwekwa chini ya kiango au juu ya pishi? Kwa nini? Anajua kabisa kwamba taa yoyote ambayo inapowaka ikiwekwa juu, sharti giza la eneo lipate kuondoka. Sasa katika maisha yetu pia kadhalika, yeyote anayetenda uovu hawezi kuja hadharani akatenda kile cha uovu. Kwa nini? Kwa sababu mazingira ya kutenda hicho kitu yanamruhusu kutenda hicho kitu gizani. Lakini pia aliye nuruni hawezi kutenda kitu gizani, kwa sababu mazingira ya utendaji wake yanamruhusu kutenda vitu vyote nuruni. Na ndio maana hata kwenye maandiko yanasema kwamba yale tuliyofunuliwa na Mungu ni kwa ajili yetu na watoto wetu, lakini yale ambayo hatujafunuliwa bado, hayo ni kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mahali ambako moyo wako umeuwekeza, njia zinazopendeza moyo wako, zinazopendeza macho yako, ni njia zinazotokana na matokeo ya mahali ambako umewekeza moyo wako. Kama moyo wako umewekeza kwa Bwana, amini njia zako zitampendeza Bwana na macho yako yatapenda kuziona njia za Bwana. Kama moyo wako upo kwa adui, njia zako za macho yako zitapendeza zile zinazotokana na upande wa adui. Sasa siku moja nilikuwa ninamsikiliza mtumishi mmoja, akawa anasema kwamba unajua chanzo cha uovu, watu wanasema kwamba shetani ni chanzo cha uovu. Hana maana kwamba shetani hana uovu, lakini anasema asilimia kubwa uovu mkubwa tulionao unatokana na mioyo yetu. Yaani akasema shetani sio chanzo cha uovu, ila moyo wa mtu au moyo ndo chanzo kikubwa cha uovu. Na akatoa mfano akasema kwamba hebu piga picha Mungu alipoumba ulimwengu mwanzo kabisa, kabla shetani hajawa shetani. Shetani alikuwaje shetani kama chanzo cha uovu ni shetani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa akasema kabisa kwamba chanzo cha uovu ni moyo. Moyo, kwa sababu kabla shetani hajawa shetani alikuwa malaika wa sifa mbinguni, wanamtukuza Mungu mbinguni. Lakini moyo ulipopata shida, moyo ulipoingia tatizo, malaika wa sifa akawa shetani. Kwa nini? Ndani ya moyo wake ulionekana uovu. Kwa moja, kitu cha msingi ambacho tulikuwa tunacho makini ni moyo. Ni moyo wako. Kwenye kitabu kile cha Yeremia 17:9 anasema kwamba moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote, ni nani awezaye kuutambua? Chochote kile ambacho kinafanyika ndani ya moyo wako lazima uwe mwepesi sana kukipima. Na ndio maana Mungu anasema kabisa wazi kwamba Mungu wapinga wenye kiburi, bali wapa neema wanyenyekevu. Kiburi kinatoka wapi kama sio ndani ya moyo? Majivuno yanatoka wapi kama sio ndani ya moyo? Uovu wowote wa mtu Unatoka ndani ya moyo wake. Yesu asifiwe sana. Kitabu kile cha Mathayo Mtakatifu sura ya 15. Mathayo Mtakatifu sura ya 15. Mathayo Mtakatifu sura ya 15. Kuanzia ule mstari wa 10. Mathayo Mtakatifu sura ya 15 kuanzia ule mstari wa 10. Maandiko yanasema hivi: akawaita makutano akawaambia, sikilizeni mfahamu, sicho kiingiacho kinywani kimtiacho mtu najisi, bali kitokacho kinywani ndicho kimtiacho mtu najisi. Ndipo wanafunzi wake wakamwendea wakamwambia, wajua ya kuwa Mafarisayo waliposikia neno lile walichukizwa? Akajibu akasema, mbinguni. Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni litang'olewa. Wacheni hao ni viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimuongoza kipofu mwenzake watatumbukia shimoni wote wawili. Basi Petro akajibu akamwambia, tueleze mfano huo. Yesu akasema, hata sasa ninyi nanyi mgali hamna akili? Hamjafahamu bado ya kuwa kila kiingiacho kinywani hupita tumboni kikatupwa chooni? Bali vitokavyo kinywani vyatoka moyoni, navyo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi. Maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi na matukano. Hayo ndiyo yamtiayo mtu najisi. Lakini kula kabla hajanawa mikono hakumtii mtu unajisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo moja kitu ambayo natamani kuonyeshe, asilimia kubwa ya uovu wetu, uovu ambao watu wanafanya, chanzo kikubwa ni mioyo yetu. Sasa katika habari ambayo tumeisoma, Yesu alipokuwa na wanafunzi wake, alipokuwa anapita mahali, wanafunzi wa Yesu wakafakamia chakula pasipo kunawa mikono. Wakala chakula, wakala chakula. Mafarisayo na waandishi wakaona. Walipoona wakaenda kumwambia Bwana, mbona wanafunzi wako wanakula chakula pasipo kunawa mikono, na hawa watu wanaihalifu sheria ya Musa? Yesu akazungumza mambo mengi sana, lakini maandiko yanasema kwamba alipowaita makutano, Yesu akawaambia kwamba sikilizeni niwaambie, sio kinachoingia ndani ya mtu kinamtia mtu unajisi, lakini kile anachotoa kinywani mwake ndicho kinachomtia mtu unajisi. Kwa sababu kula bila kunawa hakumtii mtu unajisi. Yale mtu anayoyasikia hayamtii mtu unajisi. Kile mtu anachokiona hakimtii mtu unajisi. Kwa chochote kile ambacho kinamzunguka mtu hakimtii mtu unajisi. Lakini matokeo ya kile unachosikia, matokeo ya kile unachoona, matokeo ya yale ambayo unayasikia kwa watu, au matokeo ya yale ambayo unaruhusu yaingie kwenye moyo wako, yatakapotengeneza matokeo yatakayoanza kutoka mara baada ya hapo, anasema kwamba hayo ndiyo yanayomtia mtu unajisi. Kwa hiyo inaweza nikawa kwenye mazingira ambayo yana vitu vingi ambavyo sio vizuri, lakini kuwa exposed kwenye hayo mazingira, hivyo vitu havinitii unajisi. Lakini kitakachoanza kutoka ndani yangu, hicho ndicho ambacho kitakuwa kinanitia unajisi. Na ndio maana tunaambiwa tuwe makini sana kwenye vitu tunavyovisikia, tuwe makini kwenye vitu tunavyovitazama. Kwa nini? Vile vitu tunavyoviangalia havina shida, vipo, lakini Matokeo yatakayotengenezwa mara baada ya kuwa tumesikia na kuona, hicho ndicho kinaweza kawa shida. Kwa Yesu akamwambia kwamba hakuna kitu kinachomwingia mtu kinachomtia mtu najisi, lakini kinachotoka kinywani mwa mtu hicho ndicho kinachotia mtu najisi. Kwa nini kinamtia unajisi? Kwa sababu kinatoka katika moyo wake. Na anasema kwamba kwa maana moyoni mwa mtu yanatoka mawazo mabaya, moyoni mwa mtu unatoka uwaji, moyoni mwa mtu yanatoka matukano, moyoni mwa mtu unatoka ulevi, moyoni mwa mtu unatoka uzinzi. Kila aina ya takataka anayoifanya mtu inatoka moyoni mwake. Na kwa sababu hiyo, hayo ndiyo ambayo yanamtia mtu unajisi. Hakuna namna yote ambayo unaweza ukakwepa kutofanya kinyume na utaratibu wa kanuni za Mungu kama hautakuwa makini na moyo wako. Na ndio maana mara kwanza nilikwambia kwamba sio kila wazo ambalo linainuka ndani ya moyo wako ukalichukua tu ghafla na kuanza kuliimplement. Lazima ufikirie source ya hiyo taarifa au source ya hilo wazo imetoka wapi. Tulisoma habari ya Daudi. Maandiko yanasema kwamba Daudi alipokuwa mfalme wa Israeli, shetani akasimama juu ya taifa la Israeli akamtia hamasa ili aweze kuhesabu taifa la Israeli, ahesabu wana wa Israeli, lakini lile wazo halikutoka kwa Mungu. Na mara baada ya kuwa ameimplement hicho kitu, maandiko yanasema kwamba Mungu akaghadhibika, akaenda kwa Daudi akamwambia Daudi, ulichokifanya ni uovu mbele zangu, chagua mambo matatu kati ya moja nikutendee. Jambo la kwanza akamwambia kwamba ukimbie mbele ya adui zako miezi mitatu, au nilete tauni siku tatu katikati ya taifa la Israeli. Na jambo la tatu akamwambia kwamba uanguke mbele ya adui zako. Daudi akafikiria, ni kweli nimefanya dhambi, lakini akasema kwamba ni bora kuanguka mikononi mwa Bwana wangu. Nataka nikwambie nini? Wazo lolote, uovu wote ambao mtu anaufanya unatoka ndani ya moyo wako. Hata kama umekuwa influence na mazingira, lakini kabla haujatenda, hakuna kitu unachokitenda kwa sababu kiko nje. Pressure inakuwepo ndani ya moyo. Na ndio maana jana nilikwambia kwamba kwenye moyo ipo akili, kwenye moyo upo utashi, kwenye moyo ziko hisia. Kwa chochote unachokifanya, hakikisha kwamba kinakuwa under control ya Mungu, ili kuepuka kujinajisi mwenyewe, ili kuepuka kumkosea Bwana katika utendaji wako. Watumishi wa Mungu, tunamtumikia Mungu, lakini moja eneo la makini ambao unatakiwa tu eneo la makini ni kwenye eneo la moyo. Kwa nini? Moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Ni nani awezaye kujua? Na ndio maana maandiko yanatuambia tulinde sana moyo kuliko chochote tunachokilinda, kwa maana kwenye moyo zinatoka chemichemi za uzima. Na kama kwenye moyo zinatoka chemichemi za uzima, focus ya adui ni kwenye moyo ambako zinatokea chemichemi za uzima. Kama zinatoka chemichemi za uzima, maana yake ni kwamba chochote ambacho kinatoka nje, matokeo yake ni kile kinachotoka ndani. Chemichemi huwa ina sifa ya kutokauka na kusambaza maji maeneo kadha wa kadha. Kwa in case hata kama maji yameisha maeneo mengine, tunategemea kwenye chemichemi bado kuna kitu kitakuwepo. Na kwa sababu bado kuna kitu kitakuwepo, watu wote watategemea kutoka kwenye sosi. Hasa kama sosi ikiharibika, maana yake hata wengine wote ambao wanahitaji kupata kitu kutoka kwenye sosi watapata uharibifu. Kwa nini? Kwa sababu sosi imeharibika. Na ndio maana hata watu wa mazingira wanajaribu kutuhamasisha kwamba kando kando ya mito au kando kando ya chemichemi za maji tusifanye shughuli zozote. Kwa nini? Kulinda ubora wa yale maji ambayo yako katikati ya yale mazingira, kulinda usafi wa yale maji ambayo yako pale, kuhakikisha kwamba maji yanaendelea kuwepo wakati wote. Kwa sababu gani? Ni kwenye eneo la chanzo. Chanzo kiendelee kuwa salama. Moja eneo ambalo linatakiwa liwe salama wakati wote ni eneo la moyo, kwa sababu moyo ukiharibika umeharibu hatima nzima ya maisha yako. Tuna watu ambao wana uchungu kwenye mioyo yao kwa sababu kuna mahali walifungua mlango. Walipofungua mlango wakati mwingine kwa uzembe, wakajikuta kwamba wameumia mioyo yao, na mpaka sasa wanakaa kwenye Uchungu kwa sababu kuna mlango waliufungua na hawakujua kwamba ule mlango utaweka mark kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli kuna vitu vingine vinapita, lakini ukiruhusu kitu kiumize moyo wako, unahitaji neema ya Mungu ili uweze kutoka hapo. Mungu inatakiwa akusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa makini na moyo wako. Kuwa makini na moyo wako. Watu wanakengeuka kwa sababu ya mioyo. Watu wanajiinua kwa sababu ya mioyo. Chochote watu wanachofanya, moyo. Tunaposema yule bwana ana kiburi, moyo umebeba majivuno ndani yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume ile sura ya 5. Matendo ya Mitume sura ya 5 kuanzia ile mstari wa kwanza, maandiko yanasema hivi: lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali, akaizuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako? Na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa, thamani yake haikuwa katika uwezo wako? Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Anania aliposikia maneno hayo, akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia hayo. Vijana wakaondoka, wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro au mitume, kanisa la kwanza, walipokuwa wanafanya vitu vyote shirika, Anania alitoa sehemu ya kiwanja akauza, na alipouza maandiko anasema kwamba kwa siri akazuia sehemu ya kile kiwanja. Alipozuia sehemu ya kile kiwanja, maandiko yanatuambia kwamba na mke wake kwa kujua kwamba bwana yake amezuia sehemu ya kiwanja walichokuwa wameweka ahadi kwamba watamtolea Mungu, Anania akaondoka akaweka miguuni pa mitume. Alipotia miguuni pa mitume kusema kwamba hii ndio sadaka ile ambayo nilimwahidi Bwana kwamba nitatoa kiwanja, Petro anamuuliza Anania, anamwambia Anania, hii thamani ya kiwanja ambacho umeuza ni yote ambayo umeleta mikononi pa Bwana? Anania anasema ndio. Alafu Petro anamwambia Anania, kwa nini shetani ameujaza moyo wako uongo, kumweleza Mungu uongo? Hichi kiwanja kilipokuwa mikononi mwako hakikuwa ndani ya uwezo wako? Au hii thamani mara baada ya kuwa umeiuza hii fedha haikuwa ndani ya uwezo wako? Hukumwambia uongo mtu bali Mungu. Hasa kitu ambacho natamani ukione, shetani alipotaka kupitisha wazo ovu ndani ya Anania, alitumia moyo. Alipopeleka ajenda ndani ya moyo wa Anania, Anania alipolichakata lile jambo, akaona lile jambo linafaa. Alitumia moyo, na alipokubaliana na ile ajenda, akatenda sawasawa na moyo jinsi ambavyo umeshawishika kufanya, akafanya, na kujua kwamba Mungu anachunguza moyo. Unajua, sometimes tunapokuwa tunaleta sadaka mbele za Mungu, watu huwa tunafikiri kwamba Mungu anaangalia wingi wa sadaka, lakini ukweli ni kwamba Mungu anaangalia moyo.
Kwenye kitabu kile cha Wakorinto wa pili kama sikosei, ile sura 9 mstari wa 7, maandiko anasema kwamba Mungu humpenda yeye atoae kwa moyo mkunjufu. Kwa hiyo tunapotoa sadaka, Mungu anaangalia moyo uliotoa, anaangalia sadaka iliyotolewa kwa moyo mkunjufu. Kwa Anania ameenda ameweka sadaka yake miguuni pa mitume, hakujua kwamba ile sadaka anapoipeleka ina present moyo. Sasa Mungu anapoangalia ile sadaka anaona kuna dosari ndani ya moyo wa Anania, ya kwamba anyway sikuwepo wakati unauza hichi kiwanja, lakini napotazama sadaka hii kuna kitu inazungumza. Hichi kitu kimekuwaje? Kinazungumzwa kwa nini? Kwa sababu sadaka imebeba moyo, na moyo wako uliingia ulaghai, na moyo ulipoingia ulaghai ukatenda sawasawa na ulaghai ambao umeletewa. Petro anamuuliza Anania, anamwambia kwamba kwa nini shetani amekujaza uongo moyo wako? Shetani akitaka kufanya jambo lolote lile, hakuinfluence tu kufanya kwa jinsi ya nje, anatumia moyo ili kuhakikisha kwamba anakamilisha ajenda yake, kwa sababu lazima kuwe kuna sababu za kwa nini unafanya. Na ndio maana hata ukienda kwa mlevi, ukienda kwa mzinzi, hata kama ukamweleza madhara anachokifanya, lakini bado atakupa sababu kwa nini anafanya anachokifanya. Yaani hakuna mtu ambaye anafanya kitu pasipokuwa na sababu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Uovu wowote ule ambao unakuja unapita kwenye moyo, na ukishaingia kwenye moyo unapoimplement, matokeo yake ni kujinajisi wewe na nafsi yako. Kwa hiyo tunaweza kuwa tuna watumishi wazuri, tunamtumikia Mungu, lakini adui akitaka kutukoshanisha na Mungu anatumia moyo. Na pabaya sana mahali ambako adui ametuweza, eneo la kiburi. Unaweza ukawa na huduma nzuri, lakini una kiburi. Kiburi kiko wapi? Ndani ya moyo. Na Mungu amesema dhahiri kabisa kwamba ninawapinga wenye kiburi, lakini ninawapa neema wanyenyekevu. Kiburi, majivuno, Mungu hayuko radhi na mtu mwenye kiburi. Mungu hayuko radhi na mtu mwenye majivuno. Mungu anatembea pamoja na watu wanyenyekevu. Na ndio maana kwenye kitabu cha Mathayo 11:28 anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Anasema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole, lakini pia ni mnyenyekevu wa moyo. Kwa hiyo yeyote ambaye anamtumikia Mungu, moja kitu ambacho tunatakiwa tukione kwake ni unyenyekevu. Ukiona ndani yako una kiburi, kiburi sio sehemu ya Mungu ambaye tunamtumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kilichomuondoa Ibilisi mbinguni kutoka kuwa malaika mpaka kuwa Ibilisi, kiburi. Moyo ukainuka, akaanza kujiona yeye ni bora, na anaweza kujiona kwamba ni yeye ameshakuwa sawa na Mungu. Mungu akamwambia, mheshimiwa, mimi nimekuumba, halafu wewe leo unataka uwe sawa na mimi, unifai huku. Kiburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha yetu yanaharibiwa na moyo. Na unajua Mungu ni mwaminifu sana. Wakati mwingine unaweza kikaja kitu ndani, au kuna tabia ikaanza kurezi ndani ya moyo, alafu wewe mwenyewe unajua kabisa kwamba hii sio tabia yangu. Kwa nini? Ni kwa sababu ni indicator kwamba utakapoendelea kufanya hichi kitu kuna mahali hautafika. Moyo wa mtu ni daraja tosha kabisa la kukufanya ujenge mahusiano bora na Mungu, lakini pia ni daraja tosha kabisa la kufanya utengeneze uhusiano wako na adui. Inategemea ni namna gani ambavyo unautazama, lakini pia unauchunga moyo wako. Musa alipoenda kwa Mungu, wana wa Israeli walipokuwa wanamlilia Mungu wapate maji, Mungu alimwambia Musa akasema kwamba mchukue Haruni pamoja na ile fimbo, nenda kawakusanye wazee wa Israeli pamoja na mkutano wote, nenda kauambie mwamba utoe maji, alafu mwamba utatoa maji. Musa alipoondoka, moyo amefika kwa watu, kwanza akawaambia kwamba ninyi waovu mnataka sisi tuwatolee maji. Moyo, na aliambiwa uambie mwamba, akaupiga mwamba. Mungu akaona isiwe shida, kwa sababu ulishindwa kunisitiri mbele ya watu, hautaingia nchi ya ahadi. Unajua moyo wako unaweza ukawa ni sababu tosha kabisa ya kufanya ahadi za Mungu zizitimie kwenye maisha yako, lakini pia moyo wako unaweza ukawa ni sababu tosha kabisa ya ahadi ya Mungu kutimia kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanatuambia kwamba kwa habari ya Ibrahimu, anasema kwamba yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alipoiona ile ahadi hakusita kuamini. Kwa hiyo hakujali kwamba ni kwa muda gani amesubiria, lakini alipoiona ahadi moyo haukusita kuamini. Wana wa Israeli walipoona majitu Kanani, wakaona kabisa haiwezekani kwenda kuingia hiyo nchi. Moyo uliwafanya washindwe kuingia nchi ya ahadi. Moyo, mioyo yao ingejua kabisa kwamba tuko pamoja na Bwana, Bwana atatupa, walikuwa wanaingia nchi. Waliposhindwa kuamini kwenye mioyo yao, ahadi ikaishia pale. Moyo ni kiungo muhimu sana ambacho adui anakitazama, ambacho Mungu anakitazama. Na ndio maana anasema mimi Bwana ninaichunguza mioyo. Mahali popote pale tunapokuwa, Mungu anadili na moyo. Uwe kwenye biashara yako, Mungu anaangalia moyo. Uwe kwenye ndoa yako, Mungu anaangalia moyo. Uwe unamtumikia Mungu, Mungu anaangalia moyo. Haijalishi unamtumikia Mungu katika kiwango ambacho watu wakisimama wanamuona Mungu, lakini kazi yako itapimwa kulingana na moyo wako, namna ambavyo unatenda katikati ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tunaweza tukafanya mambo mengi mazuri na watu wakasema kwamba this is man of God, lakini Mungu anapotazama moyo haoni nafasi ya kwake ndani yake. Na ndio maana wale jamaa anasema kwamba siku hiyo atamwambia Bwana, kwa jina lako hatukutoa pepo, kwa jina lako hatukutabiri, kwa jina lako hatukufanya 1 2 3. Yesu anasema kwamba ondokeni kwangu, sikuwajua. Mioyo haikuambatana pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Moyo wako ni kitu muhimu sana, kuchunga moyo. Mungu anapokuinua, chunga moyo. Mtumishi mmoja akasema kwamba unapokuwa unatafuta, kuna kipindi cha uvumilivu cha kusubiri, au kipindi cha jaribu la kusubiri. Lakini Mungu atakapokuwa amekupa, Mungu atakuja kukupima. Anapima nini? Moyo. Akatoa mfano tu mwepesi, anasema mnakumbuka Ibrahim, Mungu alimwahidi kumpa mtoto. Anaondoka katika nchi ya baba yake, anaenda katika nchi ambayo Mungu amemwonyesha. Alimwahidi kumfanya kwa taifa. Alafu maandiko yanasema kwamba alipofika kule miaka 10 hana mtoto. Wakakaa na Sara wakaanza kushauriana. Mungu anamtokea, anafika kwa mke wake, anamwambia ingia kwa ajili, labda Bwana atatupatia uzao hapo. Jaribu la kusubiri mtoto. Inafika miaka 100, mtoto anakuja uzeeni. Na yule mtoto anakuja kwa sababu Bwana aliahidi, sio kwa sababu kanuni inamruhusu Sara kubeba mtoto. Na ndio maana malaika alipomwambia kwamba majira kama ya mwakani utapakata mwana, Sara akacheka.
Nitapata mwana na bwana wangu ni mkongwe. Lakini naye alisahau kwamba desturi ya wanawake zimeshakoma kwake, hawezi kubeba mtoto. Alafu maandiko anasema kwamba katikati ya uzee wake Mungu akampa mwana. Isaka amezaliwa. Mungu anaenda kwa Ibrahim anasema kwamba mtoe mwanao wa pekee. Ibrahim anabeba mtoto. Alipotaka kumtoa sadaka, Mungu anamwambia kwamba sasa nimejua kwamba unanicha. Kwa kuna kipindi cha jaribu cha kuvuka. Ukishavuka jaribu, Mungu anakusubiri ng'ambo, atakutesti. Anajaribu nini? Moyo. Tukiwa tuko chini huku tunamtumikia Mungu huku chini, tunalia sana, Mungu naomba uniinue, inua huduma yangu, inua nini, inua nini. Mungu anatenda. Tukishainuka, Mungu anatusubiri mbele. Tunajikuta kwamba tumetoka kwenye track. Moyo. Ili tuweze kufanikiwa katika maisha yetu ya rohoni na ya mwilini, tuchunge sana mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukilinda mioyo tutakuwa watu wa baraka sana. Tukichunga mawazo ya mioyo yetu tutakuwa watu wa baraka sana. Ni watu wale wale ambao walipokuwa hawana kitu walikuwa wanyenyekevu sana. Anasalimia kila mtu, kila mtu kwake ni wa maana. Alipopata fedha tu hana undugu tena na watu wengine, ameshasahau watu wengine, anaanza kusema watu wengine. Nini? Moyo. Yule tajiri alipolima shamba lilipostawi sana, alipoangalia wingi wa mazao alionayo pamoja na ghala yake, akaona ghala ni ndogo kuliko wingi wa mavuno. Akasema kwamba nitavunja ghala yangu, nitajenga nyingine kubwa sana, nitavuna mavuno yangu, nitaweka humo. Alafu nitajiambia, nafsi yangu, umejiwekea vitu vingi akiba vyema, kaa pumzika ule. Alafu Mungu anamwangalia yule jamaa. Yaani huyu jamaa hawazi kwamba kuna wajane, hawazi kwamba kuna watu wana maisha magumu, kuna maskini wa kuwasaidia, hawazi kwamba kuna wagonjwa, hawazi hata kulitolea fungu la 10, hawazi. Mungu akamwangalia akasema, okay, sawa, umejiwekea akiba vitu vingi vyema, mpumbavu wewe. Usiku wa leo wanaitaka roho yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anapotuinua kwenye jambo lolote, Mungu anahitaji unyenyekevu. Mungu anahitaji unyenyekevu. Ninapomalizia kile kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 18 ule mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 4. Maandiko anasema, saa ile wanafunzi wakamwendea Yesu akisema, ni nani basi aliye mkuu? Ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Akaita mtoto mmoja akamweka katikati yao, akasema, amini nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Basi yeyote ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto huyu, huyo ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Basi yeyote ajinyenyekeshaye. Yaani Mungu anajua kabisa kwamba moyo wako ndani yake una ujeuri, lakini Mungu anataka wewe mwenyewe ujinyenyekeshe. Yeyote ajinyenyekeshaye. Na unajua ukijinyenyekesha kwa Mungu, kwenye kila eneo la maisha yako utakuwa na unyenyekevu. Kazini kwako utakuwa mnyenyekevu, nyumbani kwako utakuwa mnyenyekevu, kwenye ndoa yako utakuwa mnyenyekevu, mbele za Mungu utakuwa mnyenyekevu. Kwa nini? Kilichopo ndani lazima kionekane nje. Na ndio maana Yesu alisema kwamba watu hawaji kwenye nuru kwa sababu matendo yao ni mabaya. Anayetenda matendo yanayotokana kweli ya Mungu anakuja kwenye nuru ili matendo yake yapate kuonekana kwamba yametendwa katika Mungu. Kwa matokeo unyenyekevu ndani yako, lakini unyenyekevu wa kujinyenyekesha mwenyewe. Kwa kama unaona kabisa ndani yako kuna kiburi kinainuka, mwambie Mungu, nifundishe unyenyekevu. Natamani kuwa mnyenyekevu. Nikipata kitu Mungu majivuno anainuka.
Najiona mimi kuwa ni bora kuliko wengine. Mungu nisaidie, nisaidie. Mungu akaweka alert kwa wana wa Israeli, mtakapokuwa mmekula na kushiba, mali yenu itakapokuwa imeongezeka, fedha na dhahabu, makundi ya ng'ombe na kondoo atakapokuwa yamezidi, anasema hapo chunga sana moyo wako usije ukasahau kwamba mimi ndimi Bwana Mungu wako ninayekusaidia, ninayekupa nguvu ya kupata utajiri. Kwa Mungu anaweza akawa source ya kufanikiwa kwako. Utakapofanikiwa unaweza ukafikiri kwamba ni kwa sababu mimi nilifanya kazi kwa bidii sana, nilisoma sana, kwetu tuna channel ya kufanikiwa sana, nina ndugu ambao walininua sana. Ukasahau kwamba Mungu ndiye anakupa nguvu ya kupata utajiri. Nini? Moyo unaweza ukapata shida. Tutengeneze mioyo yetu katika kiwango ambacho Mungu anapotaka kutubariki, anatubariki kuanzia rohoni mpaka kwenye maisha yetu ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Mioyo yetu, unalinda nini? Unalinda nini? Moja eneo la muhimu sana la kuchunga ni moyo wako. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana huko zinatoka chemichemi za uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya kesho tutakuwa tuna maombi kwa hichi ambacho tumejifunza. Kila mtu kwa nafasi yake tutakuwa tunaomba kwa ajili ya mioyo yetu. Mungu atutengeneze, Mungu atugange. Tutapata muda mchache tu wa kuzungumza mambo machache na tutamuomba Mungu kwa ajili ya somo ambalo tumekuwa tukijifunza. Mungu akubariki sana kwa kufuatana pamoja nasi. Basi tumshukuru Mungu. Mungu, asante kwa sababu ya neema yako na upendo wako. Asante kwa ajili ya ratiba ambayo umetupa siku ya leo. Ninakuadhimisha na kukuinua juu sana kuliko mbingu zote. Asante Bwana Yesu kwa kuwa wewe ni mkuu sana kuliko mioyo yetu, ni mkuu sana kuliko mambo yetu, mkuu sana kuliko Bwana Yesu huduma zetu. Umeketi mahali pa juu palipoinuka sana, e Bwana Yesu. Nami nasogea katika malango yako e Bwana asubuhi ya leo, nikiliadhimisha jina lako na kuliinua jina lako. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya wote ambao wameingia katikati ya ibada hii asubuhi. Ninakutukuza na kukuinua e Bwana, maana wewe ni mwema, maana unastahili kuabudiwa. Asante Bwana Yesu kwa neema yako na pendo lako. Nami Bwana asubuhi ya leo ninapoingia malango na tunapotoka katikati ya malango haya e Bwana, tunaomba neema yako iwe pamoja nasi katikati ya ratiba zote za siku ya leo. Zaidi sana Bwana Yesu, tunaendelea kuisubmit mioyo yetu mbele zako, tukijua kabisa kwamba Mungu unayo nguvu ya kubadilisha mioyo yetu. Unayo nguvu ya kutengeneza mioyo yetu ambayo Bwana ikawa ni mioyo ambayo unapoitazama inakufurahisha. Nami Bwana katika jina la Yesu Kristo ninaomba Mungu ugange moyo wangu, tengeneze moyo wangu, ufinyange moyo wangu Bwana. Kila mmoja mmoja ambaye Bwana umempa neema kuingia kwenye malango e Bwana Yesu ya ibada ya asubuhi, na wote ambao muungana nasi kwa njia ya mtandao, Mungu ninawaombea neema yako ya kwamba Bwana Yesu uweza na nguvu zako viwe pamoja nao Bwana, ukiwasaidia na kuwawezesha. Endelea Bwana kutengeneza mioyo yetu Bwana. Najua Mungu unasema na mioyo yetu e Bwana, na kila mtu kuna kipimo ambacho anapima moyo wake. Inawezekana ndani yetu kuna viburi, ndani yetu Bwana Yesu kuna majivuno, ndani yetu Bwana Yesu kuna urevi, kuna usuda. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai Bwana, tunaomba neema yako utusaidie Bwana. Wengine kuna mahali wanapita Bwana ni kwa sababu adui amekamata mioyo yao. Ninaomba neema yako e Bwana, utupe neema e Bwana ya kutoka katika vifungo vyote ambavyo adui amekamata mioyo yetu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Ninaombea siku ya kesho Bwana, tutakapokuwa tunafanya maombi, Mungu uliye hai, yeyote ambaye Bwana Yesu amekamatwa mahali na kifungo chochote, nafsi yake imekamatwa, moyo wake umekamatwa, Mungu ninatamka uwezo wa nguvu za Mungu e Bwana, uwepo Bwana kwa ajili ya kufungua watoto wako e Bwana, ni katika jina la Yesu Kristo. Na idhabihu siku ya kesho mikononi mwako, ibada ya asubuhi ya kesho mikononi mwako, Mungu atutengeneze Bwana kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Wako wanaopita kwenye tabia ambazo wameshindwa kuziacha Bwana, wengine wanafanya dhambi za asilini Bwana, wameshindwa kuacha, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo inatamka breakthrough e Bwana katikati ya maisha yao Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai Bwana. Mungu tunaomba appointment na wewe Bwana katikati ya siku ya kesho, uwepo Mungu kufungua mioyo ya watu, uwepo Bwana kusaidia watu watakao kuwepo mahali hapa na wale watakao kuwa mbali pamoja nasi kwa njia ya mtandao. Mungu kawafungue kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai Bwana. Neema yako iwe pamoja nasi Bwana, neema yako itembee pamoja nasi Bwana, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Najiweka mikononi mwako mimi pia e Bwana katikati ya maandalizi yote Bwana, ibada siku ya kesho, Mungu iwe pamoja nami, ni katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Na kila mmoja mmoja namfunika kwa damu yako, uwe pamoja nasi katikati ya siku ya leo, ni katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo. Ninaombea sadaka ambayo mtu wako ataleta madhabahuni pako, Mungu kambariki kila mtu atakayenyosha mkono wake kutolea e Bwana, na ukatujalize kila aina neema ambayo Mungu Umeahidi kutujaliza e Bwana kwa ajili Bwana kutoa sadaka zetu mbele zako kwa moyo ulio mkunjufu. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kukushukuru, amen. Tushiriki neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sote sasa na hata milele, amen. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema na ya baraka. Karibu tena nyumbani mwa Bwana siku ya kesho, amen.